Ni moja ya programu ambazo zinaleta msukumo.
Do what we will do, yeah. Check it out. Party time now.
Hapa ni sehemu ya mji wa Stockholm na tunawaletea picha mbalimbali na project USCUTA. Utamaduni ni jinsi binadamu anavyokabiliana na maisha yake. Utamaduni ulitokana na jinsi wanadamu walivyokuwa wanapambana na maisha yao, na neno utamaduni linajivunia kuhusu mwanadamu anavyopambana na maisha yake. Katika kila jamii kuna jinsi wanavyokabiliana na maisha, na hii ndio wanamaanisha kwamba wanaelezea utamaduni. Mkusanyo wa maisha ya binadamu umekuwa muhimu katika jamii, ndio maana jamii imeamua kuchukua maoni kutoka katika watu mbalimbali na baadaye walijikuta wakitengeneza kitu kinachoitwa utamaduni. Swala la utamaduni limetumiwa katika karne ya 18 katika bara la Ulaya ili kuhamasisha jinsi ya watu kuweza kufanya kilimo kwa ajili ya kukabiliana na maisha na kupambana na njaa. Katika karne ya 20 zana ya utamaduni ilitumika katika somo la anthropolojia katika bara la Ulaya, na katika bara la Afrika ni kitu ambacho kilitumika zamani kabla ya hapo, lakini hakiweza kimetumiwa na wanadamu wote duniani na kimeweza kufanywa katika mlolongo wa kujirudia na kimeweza kufanya jamii mbalimbali kuweza kufanikiwa kutokana na kwamba waliweza kupata kufanya kazi kwa pamoja na walitambua kwamba wao kama wao wanaweza kufanya vitu vya pamoja ambavyo viliongozwa na watu ambao wana teknolojia na wana uwezo wa kutambua jamii nzima na kuweza kuibua vitu mbalimbali vya ubunifu ambavyo vimeweza kuifanya jamii ikasimama. Karne ya 19 binadamu wengine walitumia swala hili la utamaduni na waliweza kulitumia, na sasa wameweza kutumia katika kudanganya maisha na kuweza kuidanganya jamii nyingine mbalimbali duniani ambazo zimeweza kutawaliwa na kudhulumiwa katika mambo mbalimbali ambayo binadamu wengine wameshindwa kuelewa kutokana kwamba watu wenye teknolojia kubwa wameweza kugeuza swala hili la utamaduni na kuweza kufanya kwamba watu wote duniani waweze kufuata utamaduni wao.